Habari za siku hii ya leo mtazamaji, popote pale ulipo, na karibu sana katika kipindi kingine cha Maisha ni Nyumba. Leo tunazungumza na wenzetu ambao wanatoka katika Bodi ya Usajili wa Makandarasi au ikitambulika vyema kama Construction Registration Board. Hii ni nini hasa tunataka kuzungumza leo hii, lakini taratibu zake zikoje? Nani ambao wanahusika katika bodi hii? Imeanzishwaje kisheria? Inasimama namna gani? Inafanya kazi na nani? Haya ndio nataka kuyajua katika Maisha ni Nyumba siku hii ya leo. Tuko pamoja na Bwana Saad Kambona ambaye yeye ni mwanasheria wa bodi hii, au unaweza kumtamka vilivyo vyema kwa Advocate Saad Kambona. Karibu sana katika Maisha ni Nyumba.
Asante sana Brother Kibonde. Asante sana.
Mimi naitwa Ephraim Kibonde na karibu sana katika Maisha ni Nyumba. Tuzungumze juu ya Bodi ya Usajili wa Makandarasi. Makandarasi hawa ni nani?
Safari City Arusha ni fursa nyingine inayoletwa kwako na Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Sasa unaweza ukamiliki ardhi ndani ya ekari 559 zilizopo Mataves, kilomita 13.5 kutoka Arusha mjini, kilomita 4.5 kutoka uwanja wa ndege wa Arusha na kilomita 50 kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Karibu uwekeze sasa kwenye mji huu wa kisasa na wa kuvutia wa Safari City, ukiendeleza nyumba za makazi za vipato vyote, majengo ya ofisi na biashara, maendeleo ya viwanda vidogo vidogo, burudani, elimu pamoja na afya na kupata huduma zote za kijamii kwa ujumla. Jipatie na ujaze fomu yako sasa zinazopatikana makao makuu ya Shirika la Nyumba ama katika matawi yote ya Shirika la Nyumba nchini, au tembelea tovuti www.thesafaricity.com au 0687444333. Wekeza sasa Safari City Arusha. NHC, tunajenga taifa letu.
Kama ndio kwanza umejiunga nasi wala hujachelewa sana, tunazungumza juu ya Bodi ya Usajili wa Makandarasi. Advocate Saad, naomba niambie, tunaposema Bodi ya Usajili wa Makandarasi, hii ni bodi ambayo iko kisheria namna gani na inamsimamia nani au inahusisha nani mpaka inaunda bodi hii?
Bodi ya Usajili wa Makandarasi ni bodi ambayo ilianzishwa kwa mujibu wa sheria namba 17 ya mwaka 1997 kwa lengo la kusajili, kusimamia na kuendeleza wakandarasi ili kuhakikisha kwamba shughuli za ujenzi zinafanywa kitaalamu na wataalamu kwa malengo mapana kabisa ya kumlinda mlaji, kwa maana ya Mtanzania, wewe na mimi, kuishi, kutembea katika barabara ambazo zimejengwa na wataalamu kwa viwango vya kitaalamu, lakini pia kuishi katika majengo ambayo yamejengwa kitaalamu. Kwa lengo kubwa la kuanzishwa kwa bodi hii ni kuhakikisha kwamba inasajili wakandarasi, inawasimamia kwa maana kwa regulate na kuwaendeleza, kuwakuza kiuwezo. Hiyo ndio malengo makubwa sana ya kuanzishwa kwa Bodi ya Usajili wa Wakandarasi.
Unaposema mkandarasi katika lugha nyepesi, mkandarasi ni nani hasa?
Sheria imemtafsiri mkandarasi, lakini inasema mkandarasi ni mtu yoyote ambaye anafanya shughuli za ujenzi kwa maana construction au installation. Yes, swali chake hapo tutanisaidia
Unganishwaji au
kwa kipato, kwa kumfanyia mtu mwingine. Lakini kwa sisi ambao tunasajili pale, tunasajili kampuni, lakini pia tunasajili firms kwa maana ya majina ya biashara, kwamba Kibonde, Ephraim Kibonde Enterprises inaweza ikawa ni kampuni au ikawa ni jina la biashara kufanya. Kwa hiyo unaruhusiwa pia kusajiliwa kama mkandarasi endapo utatimiza vigezo fulani fulani ambavyo vimewekwa kisheria.
Vigezo ambavyo vimewekwa kisheria ni jambo ambalo kila mmoja angependa kutaka kulisikia, lakini kwanza kabla hatujakwenda hapo, mpaka sasa hivi tuna makampuni mangapi ambayo yamekwisha sajiliwa kuwa ni makampuni ya makandarasi, lakini pia na firms au kama taasisi ambazo zimesajiliwa kuwa ni za ndio wanatambulika kama makandarasi?
Asante Brother Kibonde. Kwa takwimu ambazo nimezipata kutoka idara yetu ya usajili, tuna makandarasi takriban 8,200 hivi.
8,200, hiyo ni nchi nzima.
Nchi nzima.
Unaposema 8,200 hawa wana tofauti gani na wale ambao tunajua nao wana bodi yao ya wahandisi? Maana hapa ndipo tatizo linapokuja, mara nyingi huwa kunakuwa na mkanganyiko. Kabla tuendelee kuzungumza kwa ndani zaidi, mhandisi na mkandarasi tofauti yake ni nini hasa zaidi na kazi za hizi bodi mbili?
Okay. Nikizungumzia kwa upande wa Bodi ya Usajili wa Makandarasi, Kama nilivyosema, haya ni makampuni au firms ambazo zinasajiliwa ndani yake wakiwemo wahandisi. Wahandisi wanasajiliwa na bodi ya usajili ya wahandisi. Hii ni bodi ya kitaaluma, professional body. Inasajili wanafunzi wa engineering wakimaliza kwenye vyuo vyao wakiwa graduate engineer sasa naitwa wahandisi wahitimu wa vyuo, wanapaswa kujisajili na bodi yao ya uhandisi ili kupata ule sema weledi, wanakuwa professionals kwenye taaluma yao ya uhandisi. Sasa hawa ndio wanasimamiwa na hiyo bodi ya uhandisi. Wanaweza kuanzisha makampuni ya ukandarasi, kwa maana sasa wanakuja kwenye bodi ya usajili wa makandarasi kusajili makampuni yao ya kufanya shughuli za ukandarasi, kwa maana kufanya shughuli za ujenzi au kufanya installation. Ujenzi uko tofauti tofauti. Na kuna aina mbalimbali za ukandarasi ambao wanasajiliwa pale hapa kwenye bodi yetu ya usajili wa ukandarasi. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya mkandarasi na mhandisi. Mhandisi ni engineer kwa Kiingereza wanamuita, na huyu mkandarasi kwa Kiingereza wanamuita contractor. Kwa maana mhandisi anaweza kusajiliwa akiwa na kampuni yake katika bodi ya usajili wa makandarasi.
Turudi kwa sifa yake ambayo anayo ya kisomi kabisa ya kwamba yeye ni mhandisi na amesajiliwa na bodi ya uhandisi, lakini anaweza akaja akaanzisha kampuni nayo pia nyinyi kama bodi mkamsajili. Yule ambaye sio mhandisi, je, ana nafasi ya kuanzisha kampuni ya ukandarasi?
Bodi ya usajili wa makandarasi inasajili makampuni ambayo mkurugenzi wake, managing directors, halazimiki kisheria kwamba lazima awe na taaluma ya uhandisi. Lakini sheria inamtaka kwamba ili awe kampuni hiyo iweze kufanya shughuli za uhandisi, lazima mkurugenzi wake wa ufundi, anaitwa technical director wake, lazima awe ni mtu mwenye taaluma ya kihandisi. Kwa hiyo kiwango cha chini kilichowekwa na sheria ili kampuni hiyo iweze kuwa na sifa ya kusajili kama mkandarasi ni wanasema FTC, Full Technician Certificate. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anakuwa na mwenzake ambaye lazima awe na hisa kwenye kampuni hiyo ambaye ana elimu hiyo ya at least ya kiwango cha FTC kulingana na daraja ambayo anategemea kuomba, maana kuna madaraja karibu ni 7 ya makampuni ya ukandarasi. Kwa hiyo anaweza kuanzisha kampuni. Hata wewe Brother Kibonde unaweza ukafungua kampuni yako ya ukandarasi, ili mradi kwenye kampuni yako umpe hisa mtu ambaye anasema technically qualified, awe ana taaluma ya uhandisi kwa kiwango cha kwanza at least FTC, hiyo ninayosema Full Technician Certificate.
Full Technician Certificate ndio kiwango ambacho anatakiwa kama yule mtendaji mwingine wa katikati hapa kutoka yule mwenye kampuni au mkuu wa kampuni, huyu anatakiwa awe na sifa hiyo, kiwango cha chini kabisa. FTC unaweza kwenda juu zaidi, baada hapo anaweza kuwa full engineer kabisa. Lakini sasa nyinyi ni namna gani ambavyo mnaweza kuona uhakika kwamba huyu mtu kweli ana elimu hii, ana taaluma hii? Sasa hilo ni swali ambalo tutategemea kulijibu muda mchache ujao utakaporejea katika Maisha ni Nyumba. Tunazungumza leo hii na bodi ya usajili wa makandarasi. Kumbe hata wewe unaweza kuanzisha kampuni ya ukandarasi ya namna gani? Unaposema mkandarasi, huyu ni wa namna gani? Anajenga nini? Ni nyumba peke yake? Tunakuja kuzungumza katika Maisha ni Nyumba. Kaa pamoja nasi, tunarejea hivi punde.
Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 711 uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 711 itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo maksusi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV.
Kama ndio kwanza umejiunga nasi, wala hujachelewa, Maisha ni Nyumba ndio inaendelea hivi sasa. Tunazungumza na bodi ya usajili wa makandarasi. Mkandarasi ni nani hasa?
Tumeambiwa kwamba ni kama kampuni, lakini vile vile ni taasisi ambazo zinaweza kuwa zimesajiliwa na bodi hii zikiwa zinasimamia masuala ya majenzi. Lakini pia tukaambiwa kwamba mhandisi kwa namna moja au nyingine anaunganika pamoja kuweza kutengeneza kampuni hii, kwa sababu ukianzisha mimi au wewe ambao sio wahandisi, hatuna taaluma hiyo, ni lazima uwe na mtu mmoja ndani ambaye ana taaluma hii. Sasa swali ndio linakuja hapa, advocate, manake unapozungumza habari ya ukandarasi na wahandisi unatamani kusema bwana engineer, lakini leo tunaye advocate. Saadi, naomba niambie mnafanyaje kuhakikisha kwamba leo Ephraim nimeanzisha kampuni yangu, nimesema bwana fulani ndio mtaalamu katika masuala ya ujenzi, kuhakikisha kwamba kweli yeye ni taaluma yake katika suala hilo?
Asante sana Bwana Kibonde. Kwanza umeniuliza swali ambalo litanifanya nijibie na changamoto ambazo tumekuwa tukizipata katika eneo hilo. Katika hatua ya usajili wa makampuni ya ukandarasi, bodi inatambua kwamba upo uwezekano wa udanganyifu au forgeries mbalimbali, kugushi kwa vyeti kufanyika. Kwa hiyo katika hatua ya usajili pale nyaraka zinapowasilishwa, kuna nyaraka ambazo muombaji wa kusajiliwa kama mkandarasi huwa anapaswa kuziwasilisha, ikiwemo kadi za mitambo ambayo mitambo kwa maana magari na mitambo mingine ambayo anayo, pia CV za wataalamu wake ikiambatanishwa na vyeti vyao. Lakini pili, ile memorandum na articles of association za kampuni yake, kama ni kampuni au nyaraka zile zinahusiana na usajili wa hiyo taasisi kama ni firm, zote lazima aziwasilishe. Sasa katika hatua ya usajili kuna hatua ya verification ya uhakiki wa nyaraka ambayo inafanywa katika sehemu ya sheria ambayo mimi nasimamia. Kwa hiyo kwa upande wa magari tuna utaratibu mzuri sana, tuna liaise na wenzetu wa TRA kuhakiki magari, na tumesha, Brother Kibonde, tumeshadanganywa sehemu kubwa sana. Unaambiwa hii ni gari tipa au ni pickup labda sijui Toyota fulani. Ukienda pale TRA, ukiingia kwenye system unakuta hiyo ni pikipiki bajaji au ni Fecon pikipiki, boda boda iko Arusha huko wapi inafanya kazi. Kwa hiyo haya yamejitokeza. Kwa hiyo tunazihakiki hizi document na kwa vyeti vile vya kitaaluma vya shule ambao watu wanasema kwamba wamesoma, huwa tunafanya mawasiliano na taasisi ambazo zimetoa hivyo vyeti ku verify ukweli wa taarifa ambazo tumezipokea. Kwa udanganyifu umekuwepo sana sana kwenye kadi za magari na vyeti of course vya wataalamu. Engineers Registration Board imetusaidia kuwapata watu wengi ambao tudanganya pale kama wao ni wahandisi lakini si wahandisi, na hatua tulizichukua. Na pia kwenye eneo la makampuni, kwa maana zile memorandum, watu wamekuwa na kawaida ili mradi kwamba anajua kwamba ili aweze kusajili kampuni lazima awe na mtu ambaye ni ana taaluma ya uhandisi, lakini kampuni yake labda alianzisha mwanzo kama ni kampuni tu ya supplies, leo hii anataka kufanya kazi za ukandarasi, anakwenda kubadilisha ule ukurasa wa shareholders kule nyuma, anatoa anachomeka pale FM Engineer Kibonde yupo kwenye ile, alafu anapachika pale analeta, badala ya kwenda kufanya ile transfer ya kawaida kwamba atoe hisa kwenye kampuni, utaratibu wa kupata hisa wa huyu mkandarasi wa huyu mhandisi ili aweze kuingia kwenye kampuni anaukiuka. Kwa hiyo anachomeka pale kupata shortcut ili apate usajili wa kampuni yake kama mkandarasi. Kwa hiyo hawa wote tumeweza kudetect kwa urahisi kwa kupitia wenzetu wa BRELA, na BRELA sasa hivi wameweka system rahisi, unaweza uka verify taarifa hizi ukiwa kwenye dawati lako pale. Kwa hiyo tunafanya verification kwa maana kulipia zile fees zao, tuna inquire, tunafanya search ya shareholder status ya hiyo kampuni. BRELA within a day wanatujibu kutuletea kwamba wakurugenzi au shareholders wa kampuni hiyo ni hawa hapa. Kwa hiyo unaweza kufanya comparison kwamba huyu bwana ameleta hii memorandum yake hapa, inaonyesha hapa wakurugenzi yupo Kambona, yupo Kibonde, lakini huku kuna wakurugenzi watano wameongezeka. Unajua msimamo huu ni udanganyifu na hatua zinachukuliwa mara nyingi. Kwa sasa hivi wanafungiwa kuomba, sio kampuni tu, na wale wakurugenzi ambao wameleta hayo maombi kwa kipindi kilichopungua miaka 2 bila kuomba tena, na pia taarifa zao zinakuwa reported polisi, ambapo polisi huendelea na taratibu zao za uchunguzi.
Yeah.
Msijaribu kuwadanganya bodi ya usajili wa makandarasi, kwa sababu adhabu yake inaweza kuchukua miaka 2 usifanye kazi yoyote katika sehemu yoyote, kwa sababu hata polisi wanakuwa na taarifa zako. Lakini unaposema mkandarasi huyu ni uhusiana na majenzi, na labda upana wake unaishia wapi? Unajua mara nyingine tunapozungumza katika Maisha ni Nyumba, tunazungumza habari ya nyumba, inatanuka zaidi ya nyumba naamini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Inafikia mpaka wapi huyu mkandarasi?
Mkandarasi, sasa ina lazima nizungumzie aina za wakandarasi ambao tunawasajili. Maanake kuna makundi, tunasema hizi categories mbili za wakandarasi wa kigeni na wakandarasi, sasa tutumie neno wazawa, lakini maana yake ni local contractors.
Wa Tanzania.
Lakini hawa wanaingia katika aina nne za aina tano za wakandarasi. Kuna wakandarasi ambao tunawaita civil contractors. Hawa wanashughulika na kujenga mabarabara na vitu kama hivyo. Lakini kuna wakandarasi mechanical contractors. Hawa ni wale makampuni yanafanya kazi ya ukandarasi wa mitambo, mechanics. Alafu kuna wakandarasi wa building. Sasa hapa ndio inapoingia majenzi, majengo yote wanakuwa ni class hii ya type hii ya building contractors. Wanajenga majengo yote. Hawa hawaruhusiwi kufanya kazi zingine za barabara za vitu kama hivyo. Lakini wapo wakandarasi wa umeme wanaitwa electrical contractors. Wakandarasi wa kazi za umeme, electrical installation na vitu kama hivyo. Lakini sasa kundi la type ya tano ni specialist contractors. Specialist contractors maana yake kuna kazi zinahitaji utaalamu maalum. Wanaweza kaa kwenye masuala ya decoration kwenye jengo au installation, kwa mfano watu wanafanya ICT and security cameras na manini kwenye ma airport huko kuna watu wenye taaluma ya kufunga taa maalum za kuongozea ndege. Yani ICT specialist contractor haina mipaka, iko na range kubwa sana ya utaalamu mbalimbali ambao una fall nje ya building, electrical, mechanical na civil.
Ndio maana mmekuwa na kampuni nyingi ambazo zimefikia 8,200. Maana nilikuwa najiuliza kwenye ujenzi peke yake wa nyumba peke yake.
Ni mchanganyiko sasa wa aina hizo zote za wakandarasi.
Turudi kwenye nyumba ambako ndo zaidi tunaangalia katika Maisha ni Nyumba. Tunajua lazima tutumie barabara, lazima tutumie umeme, lazima tutumie mengine yote, lakini cha msingi zaidi tunalala wapi, tunaamkia wapi, ndivyo mahala pa msingi. Naomba niambie ubora wa mkandarasi. Mmesema mwa pamoja na kwamba huwa mnafanya mazungumzo pamoja nao, lakini huwa mnawaboresha kwa kuwasaidia kupata elimu zaidi au ni kuwasaidia kwa jinsi gani ili kwamba makampuni haya yaweze kuwa bora? Tumemsikia Mheshimiwa Rais anazungumza kwamba anataka fedha nyingi zaidi ya umma katika ukandarasi itumike katika makampuni haya ambayo yako chini yenu. Hili mnaliwekaje kuingiza katika mstari ambao unaweza kushindana na wale makandarasi ambao kweli hata yule wa nje akisema anasema hawa wamesimama kweli?
Asante brother Kibona, tena umegusia eneo la very sensitive, kwa maana ya kwamba Bodi ya Usajili wa Makandarasi mojawapo ya majukumu yake ni kuwaendeleza hawa wakandarasi, kuwajengea uwezo hawa wakandarasi. Sisi tuna bahati kwamba bodi yetu inaongozwa na mwenyekiti mwanamke, mwanamama Engineer Consolata Ngimbwa. Ni mwanamke shupavu sana na tunashukuru kuwa chini ya uongozi wake, na mara zote ambazo amekuwa tangu Mheshimiwa Rais akiwa waziri katika wizara ya ujenzi ambayo tulikuwa tunawajibika kwake moja kwa moja, wamekuwa wakihamasisha, kutuhimiza kuona namna gani tunawajengea uwezo wakandarasi wa ndani, pana wakandarasi kwa ujumla, lakini preferably wakandarasi wa ndani waweze kuwa na level ya ushindani kwenye soko la tasnia ya ujenzi. Kwa hiyo bodi kama bodi ilikuja kwanza na kutengenezea mfuko wanaita Contractors Assistance Fund, CAF. Mfuko ambao mkandarasi endapo atapata kazi ambapo atahitaji kupata guarantee, bodi ilikuwa ika guarantee kufikia kiwango cha milioni 50 at least ile advance. Waweze kupata advance kwanza kufanya kazi. Bodi inatoa. Tunajua ziko banks zingine zinaweza kufanya, lakini bank rates kwenye interest, kwenye, I mean, kwenye viwango vya riba ni tofauti na huu mfuko wao, sasa kwa wale wakandarasi wadogo. Kwa hiyo bodi inasaidia wakandarasi kwa upande huo. Lakini pia bodi ina program mbalimbali za kuwafundisha, kuwajengea uwezo kimafunzo. Kuna program mbalimbali tunaita SSTP, programs za kimafunzo kuanzia usimamiaji wa mikataba na mambo yote ya kitaalamu ya ujenzi kwa ujumla wake. Kwa Kwa hiyo bodi inaendesha kozi hizi mbali kwa sehemu mbalimbali na zimewekewa alama, zinasaidia katika hatua ya wao kutaka kupandisha daraja kampuni zao. Lakini pia serikali, Mheshimiwa Rais tangu akiwa waziri wa Wizara ya Ujenzi, serikali ilifanya jitihada makusudi za kuwajengea uwezo wa wakandarasi wazawa wa ndani, local contractors. Kwa maana serikali ilisema miradi yote inatokana na pesa za ndani ambazo kwa kiwango cha bilioni 10 ifanywe na wakandarasi wa ndani, yani isiingizwe kwenye ushindani na wakandarasi wa nje. Japokuwa sasa zipo changamoto mbalimbali ambapo tunaona baadhi ya taasisi miradi hiyo ambayo ni government funded inakuwa funded na pesa za serikali za ndani bado inatolewa kwa wakandarasi wa nje. Lakini yako mashirika ambayo yanafanya vizuri katika eneo hilo. Kwa mfano Shirika la Nyumba la Taifa ni moja ya mashirika ambayo kwa kweli yamefanya vizuri sana katika kuwakuza, kuwapa kazi wakandarasi wa ndani. Miradi yao mingi wanaoifanya utakuta ama subcontractors mbalimbali ama umeme, plumbing works, zote hizo hata mpaka painting wanafanya wakandarasi ambao ndani, na sisi tuna rekodi hiyo miradi yote ambao wanapewa. Kwa hiyo tunazo takwimu za miradi pale ofisini. Kwa hiyo hizo ni jitihada ambazo bodi kama bodi na kushirikiana na serikali kwa ujumla wake na wadau wengine inafanya katika kujenga uwezo wa wakandarasi na kuwaendeleza.
Mpango umewekwa, bilioni 10 zimewekwa kwa ajili ya mkandarasi Mtanzania. Na tayari umezungumza kwamba kuna wengine bado wameendelea kuendelea kutumia makandarasi kutoka nje. Nyinyi katika hawa ambao mmesajili 8,200, hakuna mkandarasi ambaye ni wa nje?
Huu ni wakandarasi 8,200 ni mjumuisho wa wakandarasi wote walioko kwenye register. Kwa maana inajumuisha wakandarasi wa nje na wakandarasi wa ndani.
Sasa hapa unaweza kuwatenga namna gani unapoenda kusimama kwenye Utanzania zaidi? Na kwepa kutumia neno uzawa, napenda Utanzania zaidi, kwa sababu Watanzania tuko wa aina tofauti tofauti.
Ila shida hiyo.
Unapokuja kwenye Utanzania zaidi, nyinyi bodi mnajigawa namna gani kuhakikisha kwamba wanasema kwa Kiingereza au kwenye mpira wa miguu tunasema fair play, kwa pande hizi mbili, kwamba huyu ambaye amekuja kuwekeza akiwa mkandarasi na huyu Mtanzania ambaye amewekeza akiwa ni Mtanzania, kwamba wote wanafanya kazi, lakini hakuna ambaye anaweza kumlalamikia mwenzie.
Ya, ni kweli wakandarasi hawa wote wakisajiliwa wanapaswa kufuata sheria na taratibu zilizo sawa. Wote kama wakandarasi wanasimamiwa. Tulisema upendeleo maalum unatolewa kwa wakandarasi wazawa kwa sababu kiuwezo bado huwezi kulinganisha na wale wakandarasi kutoka nje. Na wanajitofautisha kwa namna walivyosajiliwa, kwamba huyu amesajiliwa kama mkandarasi wa ndani kwa maana local contractor, na huyu amesajiliwa kama mkandarasi wa nje. Na hata ukiingia kwenye system ukiita foreign contractors watakuja wakandarasi wa nje tu peke yao. Sasa bodi inachofanya ni kujaribu kushauriana na serikali na wadau kama Shirika la Nyumba la Taifa, NSSF, ama mashirika ambayo yamejihusisha kwenye ujenzi wa majengo, LAPF, PSPF, ama mashirika makubwa, kwamba wajitahidi kuona wanatoa nafasi kwa wakandarasi wa ndani, kwa sababu kiukweli mpaka sasa hivi uwiano katika soko bado sio mzuri sana. Nikwambie Brother Kibonde, katika register, katika ile orodha ya wakandarasi hao 8,200 tuliosajili, asilimia 96 almost, 96 almost ni makampuni ya local contractors, wa Tanzania, makampuni ya Kitanzania. Lakini kwenye na idadi ya miradi ambayo inafanywa na hao wakandarasi wote, karibuni asilimia 95 ya miradi unaona kwamba imefanywa na wakandarasi wa Tanzania. Lakini kwenye thamani ya hiyo miradi, value, bado uwiano ni asilimia 40 kwa 60. Kwa maana kwamba wakandarasi hawa wazawa wanaofanya miradi mingi, hii miradi ni midogo midogo, thamani yake katika toto ya miradi yote ni asilimia 40 tu. Asilimia 60 bado iko kwa wakandarasi kutoka nje. Wao ndio wanapata miradi mikubwa. Kwa hiyo tukasema tufanye mikakati ya kuwajengea uwezo wakandarasi hao wadogo, sasa waunganishe nguvu at least kuweza kushindana na wale wakandarasi wa kutoka nje. Ndipo wazo la kutengeneza joint ventures Mwenyekiti Mama Consolata Ngimbo alisimamia hilo, maana mara nyingi yeye ndio kinara wa kuhubiri wakandarasi kuunganisha nguvu kuweza kushindana. Kwa hiyo joint venture maarufu inazungumzwa ilikuwa kwenye daraja la Mbutu lipo kule Tabora kule Igunga. Kwa hiyo ile ni mfano ambao wakandarasi 13 wa makampuni ya kizao waliunganisha kufanya kazi kubwa ya almost bilioni 10, na imekuwa ni mfano wa kuigwa ile joint venture. Kwa hiyo tunahamasisha makampuni haya ya wakandarasi kufanya kazi kwa pamoja, kuunganisha nguvu ili waweze kushindana na makampuni kutoka nje. Hatusemi kwamba wakandarasi kutoka nje ni wasifanye kazi Tanzania. Bado tunawahitaji, wanakuja wanatupa changamoto, wana uzoefu mkubwa, wana taaluma kubwa, wana mitambo mikubwa ya kisasa, teknolojia. Kwa hiyo tunategemea wenzetu hawa wanao wajifunze. Bodi pia imekuwa ikiwatoa wakandarasi, kuwachukua, kuwapeleka study tours mbalimbali kwenye nchi mbalimbali ya kwenda kujifunza Marekani, Ujerumani, China na nchi zingine, kupata exposure ili waweze kujua wenzao wanafanyaje kazi, lakini pia kupata connection. Iko miradi ambayo ilikuja kutekelezwa hapa kwa joint venture kati ya wakandarasi wazawa na wa nje, kutokana na hizi safari za watu kutoka kwenda nchi za wenzao kujifunza wenzao wanafanyaje, wakapata waka network kule na makandarasi wa kule, wakaja wakatengeneza joint venture hapa, wakafanya miradi fulani mikubwa hapa kushirikiana. Kwa hiyo bodi kama bodi inafanya kazi kwa ukaribu sana na serikali na wadau hawa wakubwa kama nilivyosema, shirika nyumba na makampuni mengine katika sekta ya ujenzi, kuona kwamba kuna kuwepo na usawa na uwiano katika kutekeleza hii miradi na pia kibiashara.
Neno lako kuelekea kwa Mtanzania anayekuangalia hivi sasa, mwaka huu unaelekea ukingoni ukingoni hivi, unataka kumwambia nini Mtanzania ambaye katika sekta hii ya ujenzi, lakini na mengine ambayo anaweza kujiandaa nayo katika mwaka 2017?
Nakushukuru sana Brother Kibonde kwa nafasi hii. Niseme tunatoa wito kwa Watanzania wote kuhakikisha kwamba mnakuwa macho pale katika mtaa wako, katika eneo lako, endapo unaona kuna shughuli ya ujenzi inafanywa na mtu ambaye hana sifa ya kufanya shughuli za ujenzi, tafadhali toa taarifa hizo katika Bodi ya Usajili wa Makandarasi ili taratibu za kawaida zifanyike. Lengo kubwa kabisa ni kukulinda wewe mwenyewe. Jengo likiwa bovu likadondoka, au mtu anafanya ujenzi mavumbi yanatimka, wanaoathirika ni Watanzania wa kawaida. Lakini nitoe tena angalizo, sasa hivi tuna changamoto kubwa sana ya vishoka. Yako maeneo kama Kigamboni, maeneo Tegeta, imejitokeza makundi ya watu kujifanya wao ni maafisa wa Bodi ya Usajili wa Makandarasi, wanakwenda kutapeli watu, wanajifanya wanakagua site za ujenzi na kuwadai watu wawape pesa. Watanzania, msikubali kutoa pesa, msikubali kutoa pesa kirahisi, kwa sababu taratibu za Bodi ya Usajili wa Makandarasi hazihusishi kudai pesa site. Kama umekutwa una mapungufu kwenye site yako ambayo yatapelekea kwamba umepigwa faini, utapewa account number ya kudeposit hiyo faini yako, na taratibu pia za kuwasiliana na ofisi ziko wazi. Fika kwenye ofisi zetu zilizoko mtaa wa Pamba Road hapo Dar es Salaam, Pamba Road, najua wengi mnafahamu, karibu na Imara Seko pale, au fika eneo letu la ofisi yetu iliyoko Mwenge, barabara kwenda kwa Kola, kuna jengo pale inaitwa Joram House. Fika pale ghorofa ya 5 utapata huduma. Kama una maswali yoyote, fika katika hizo ofisi zetu kuondoa mapungufu. Usikubali kutapeliwa. Na hawa matapeli tunawaambia waache hiyo tabia mara moja, kwa sababu sasa hivi tumeshaunganisha nguvu na jeshi la polisi kuwatafuta. Wataishia pabaya. Kwa hiyo kwa hayo machache niseme niwakaribisheni watu wote kwenye tasnia hii ya ujenzi, mje mfungue makampuni ya ukandarasi kwa manufaa ya nchi yetu, kwa manufaa ya Tanzania na familia zenu. Asanteni sana.
Saad Kambona, mwanzo naanza na wakili msomi, maana mahakamani unaitwa wakili msomi au advocate Saad Kambona. Tunakushukuru sana kwa nasi katika Maisha ni Nyumba.
Asante sana Kibonde, nakushukuru sana.
Naamini Mtanzania sina haja ya kuongeza neno lolote, amepata ufahamu kwamba unaweza kumiliki kampuni, lakini umuhimu wa makandarasi katika nchi yetu ni nini, kwa namna gani mnashirikiana na wahandisi katika kuhakikisha kwamba Mtanzania anakaa katika makazi yaliyo bora na mazingira yanayomzunguka pia yawe katika hali iliyo bora. Baada ya haya tuongeze nini lingine? Utakie kila laheri katika kumaliza mwaka huu 2016 kuelekea 2017.
Nakushukuru sana.
Inshallah heri tutaonana 2017, Mwenyezi Mungu atujalie salama.
Amen, amen, amen. Shukrani.
Mtazamaji, nawe tunashukuru sana kwa muda wako ambao umetupa kuwa nasi katika Maisha ni Nyumba siku hii ya leo. Wiki nyingine inakuja, lakini kumbuka siku zote tunasema maisha ni nyumba. Jina langu ni Ephraim Kibonde na tukutane tena wakati mwingine.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo: